Habari za wakati huu, ni matumaini yangu uko vyema, nami ni kukaribishe hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, na tuanze kutazama yale ambayo tuko nayo hii leo, na nikufahamishe kwamba bodi ya ligi Tanzania imesema inatarajia kuwa na msimu bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara 2020 2021 ukilinganisha na misimu mingine iliyopita, huku akipambana kupunguza malalamiko juu ya waamuzi. Timzo Kalugira amefanya mahojiano na afisa mtendaji mkuu wa TPLB Almasi Kasongo, na hii ni taarifa yake.
Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani katika mahojiano maalum, Kasongo amesema wamejidhihirisha na hilo kutokana na matokeo ya mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi, huku hakusita kuzungumza kuboronga kwa waamuzi.
Kwetu sisi kwa tathmini ambayo tumefanya kwa haraka haraka, tunakuja kuwa na msimu bora kuliko misimu mingine. Unaweza ukaona hata matokeo yanakupa picha hiyo. Ukiondoa mbali matokeo ya mechi ya KMC na Mbeya City, lakini mechi nyingine zote zilizobaki unaweza ukaona 1-0, 1-1, 0-0, 2-1. Kwa hiyo inaashiria kwamba tunakuja kuwa na msimu ambao utakuwa na ushindani, lakini msimu ambao utakuwa unavutia watu zaidi kuliko misimu yote ambayo imetangulia. Kwetu sisi ni kitu kizuri kwa kweli.
Tuanze na msimu uliopita. Malalamiko makubwa kwa vilabu vyote shiriki vilielekeza kwa waamuzi. Na tunaona msimu huu wakati unaanza tu immediately tumeona tayari waamuzi wameshaanza kuwa na dosari, hasa katika waamuzi wale wa pembeni. Tuachane na wale wakati, na bahati nzuri Azam TV tupo, mambo haya yamekuwa yakitokea. Ili kuacha malalamiko haya ikiwa ni mwanzo kabisa, kama bodi ya ligi imechukua hatua gani kwa haraka?
Nachoamini ni kwamba waamuzi wamejiandaa vizuri, kwa maana walikuwa na wiki karibu mbili kabla ya ligi kuanza, walikuwa na maandalizi kwa maana ya semina, kwa maana ya zile physical fitness zao, kwa maana ya mafunzo ya darasani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wamejiandaa vizuri, wako vizuri kwa ajili ya ligi msimu wa 2020 2021, na nafikiri wanakuja kufanya vizuri zaidi kuliko hata msimu ule uliopita. Kwa hiyo labda nizungumze katika sura hiyo kwamba mwisho wa siku tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawaboreshea mafunzo, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunazungumza nao mara kwa mara, ili kwa hizo changamoto ambazo watu wameziona katika raundi ya kwanza basi ziweze kuondoka, na kama ziwezi kuondoka basi kwa asilimia kubwa ziweze kupungua. Labda naweza nikalizungumzia katika sura hii.
Katika hatua nyingine, Kasongo hakusita kutoa pongezi kwa Azam Media wenye haki ya kurusha matangazo ya televisheni ya ligi kuu.
Jambo jingine la kipekee katika msimu huu, unaweza ukaona kwamba wenzetu wa Azam sasa wamekusudia kuonyesha karibu kila mchezo. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, kwa Watanzania ni kitu kikubwa, kwa wapenda soka hususani ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukaona katika misimu iliyopita watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba ni mechi chache ambazo wenzetu wa Azam wanarusha, lakini safari hii tumekaa na wenzetu wa Azam, kwa kweli wamejiandaa kuonyesha michezo mingi kadri itakavyowezekana. Kwetu sisi kwa waendesha ligi, kwa wasimamizi wa ligi kwa maana ya TFF na bodi ni kitu kikubwa, na tunawapongeza sana Azam kwa mchango wao huu katika mpira, kwa sababu wanapokuwa na kuonyesha mechi nyingi, maana yake ni kwamba hata ule msingi wa haki pia unakuwa ni rahisi, kwa sababu watu wanashuhudia, watu wanaona yale yanayoendelea viwanjani.
Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tanzania huenda ikaandaa mkutano mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ijumaa ya Disemba 11 mwaka huu. Katibu, Tanzania inatajwa kama mbadala wa Ethiopia kwenye kuandaa mkutano huu wa CAF. Cha kwanza, unazungumziaje hili?
Ya kwanza ni jambo kubwa kwa maana ya CAF kuona kwamba Tanzania tunaweza tukaandaa mkutano mkubwa ambao kwa kweli itakuwa ni jambo la kihistoria kwa sababu haijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi kwetu ni jambo kubwa ambalo tunasema kwamba tutalipokea kwa mikono yote miwili. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo tayari.
Okay. Kwa hali ilivyo, lakini hatuombei ikaja ikatokea kwamba Ethiopia wameshindwa, Tanzania ipo tayari kwa kiasi gani?
Ya, sisi tupo tayari na kututaja kwamba haijakuja tu kwamba bila jambo lolote kutokea, ni kwamba kumekuwa kunafanyika lobbying kubwa. Rais wa TFF Baada ya kuona kwamba tuna nafasi kubwa, ukizingatia kwamba baada ya hili janga la corona, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekabiliana kwa kiwango kikubwa na changamoto za COVID-19. Kwa hiyo tukaona ni nafasi
Naam, naona mawasiliano kidogo hayako vizuri, lakini kama tutampata tena katibu, bila shaka tutazungumza nawe kwa kuwa bado tunatamani kusikia pia kuhusiana na hayo mengineyo ikiwemo fainali za CHAN. Naam. Sawa, katibu, ulikuwa kidogo mawasiliano yanakatika. Nasema kwa utayari wa Tanzania hali ikoje mpaka sasa?
Ya tumekuwa tunajiandaa na tumetaka mkutano huu tuupeleke mjini Arusha, kwa maana ya moja ya sehemu ambazo zina vivutio vikubwa vya utalii. Kwa hiyo tunaamini kwamba moja na kufanyika mkutano, lakini itakuwa sehemu ya kuitangaza nchi yetu kwa maana moja ya nchi zenye vivutio vingi vya utalii barani Afrika.
Naam, na tumeona fainali hizo za CHAN zitafanyika Januari. Mpango wa awali kwa Taifa Stars, maandalizi yake ukoje?
Ya tayari tulikuwa na kikao na kocha wa timu ya taifa kuhakikisha kwanza muhimu ni kuangalia mipango ya kujiandaa, na tayari tumeshawasiliana na nchi kadhaa ambapo tutaenda kupiga kambi kabla ya kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo tunatarajia kushiriki mashindano maalum ambayo yatahusisha nchi zisizopungua 4 kabla ya mashindano ya CHAN, na mipango inaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini itakuwa ni nafasi nzuri ya kuandaa kikosi chetu kabla ya mashindano hayo ya CHAN.
Sawa, tukushukuru sana katibu na asante kwa muda wako pia.
Asante, pole kwa network kwa sababu niko nje ya Dar es Salaam.
Sawa, shukran. Naam, ni Wilfred Kidao huyo katibu mkuu wa TFF akizungumza nasi hapa mara baada ya kikao kile cha CAF ambacho kilifanyika kwa mtindo wa picha za mwendo, nazungumzia video online hiyo, akizungumza na hiyo ni kutokana kwamba tunafahamu dunia bado inapitia katika kipindi cha kujikinga na virusi vya corona. Lakini nikufahamishe kwamba mabingwa watetezi wa VPL Simba Sports Club wamewasili salama mkoani Morogoro na kufanya mazoezi uwanja wa Jamhuri tayari kwa mchezo wa Jumamosi hii dhidi ya Mtibwa Sugar. Kocha mkuu wa miamba hiyo ya soka Tanzania Sven Vandenbroeck amesema wachezaji wote 28 wako timamu, hivyo ni kuchagua tu siku ya mtanange. Taarifa zaidi na Masudi Lihenye.
Nyuma yangu ni kikosi cha Simba kikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar ambao unatarajiwa kuchezwa Jumamosi hii tarehe 12 saa 10 kamili za jioni hapa hapa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa Simba kucheza baada ya mchezo wa kwanza kucheza kule mkoani Mbeya na kupata matokeo ya goli 1-0. Hivyo kama unavyoona wachezaji wakiendelea na mazoezi, Clatous Chota Chama, Bwalya na wachezaji wengine wakiendelea na mazoezi katika uwanja huu wa Jamhuri mkoani Morogoro. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Sven Vandenbroeck. Hapa ataelezea namna gani ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea katika mchezo huo.
Yeah, we did hard job in Dar es Salaam on Tuesday and Wednesday. So today will be an easy day, and then tomorrow it's find freshness and sharpness to the game on Saturday.
Tulifanya kazi kubwa Dar es Salaam Jumatano. Kwa hiyo leo ni siku rahisi na kesho ni siku nzuri ya kujiandaa na mchezo wa Jumamosi.
Yeah, everyone is fit. We have even everyone on board, 28.
Kila mtu yuko timamu, wachezaji 28.
Also Mugalu came back in the squad, Wawa came back in the squad.
Mugalu amerudi kikosini, Wawa amerudi kikosini, Luis amerudi kwa sababu walibaki Dar es Salaam tuliposafiri kwenda Mbeya kwa sababu walichelewa kuanza mazoezi.
Luis is back because they stayed or they remained in Dar es Salaam when we traveled to Mbeya because they came late for training. So we had an individual program for them.
Kwa hiyo tulikuwa na programu ya mmoja mmoja, hivyo ni suala la kuchagua Jumamosi.
Now they're all here. So we had an individual program for them. Now they're all here. So yeah, it's making choices on Saturday.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba ameomba mashabiki wa Simba kuwa na umoja kwa nyakati za furaha ama huzuni, ambapo timu inapoteza ama inashinda, kwa sababu msimu huu ni tofauti na misimu mingine. Msimu huu ni mgumu tofauti na msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Timu za JKT Tanzania na Dodoma Jiji FC zimeendelea kujifua kwenye kati tofauti kuelekea mchezo wa pili wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara utakaopigwa uwanja wa Jamhuri saa 8 mchana siku ya Jumamosi. Makocha wa timu hizo kila mmoja amejinasibu kuhakikisha anaibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa dabi ya Dodoma. Taarifa zaidi na Allen Silveri.
Kikosi cha maafande wa JKT Tanzania ndiyo kilikuwa cha kwanza kufika katika viwanja hivyo kwa ajili ya maandalizi, Kipindi hiki saa zikiwa zinahesabika kabla hawajakutana na Dodoma FC. Kocha mkuu wa JKT Abdalla Mohamed, ambaye kikosi chake kimetokea Kagera kilipovuna pointi 3, amesema mashabiki watarajie burudani Jumamosi, lakini pointi 3 ni muhimu kwao.
Tumejiandaa vizuri, tunafahamu kuwa mechi itakuwa kidogo mzuri kwa sababu ni mechi ambayo ndo kwanza mechi ya pili kwa kila timu na inahitaji matokeo. Kwa hivyo kwa upande wetu tumejipanga ili tuweze kupata point 3. Tunafahamu Dodoma ni timu nzuri, ni timu ambayo tunahitaji kuheshimu, timu imefanya usajili mzuri na timu ambayo imepanda, na nadhani nataka kuona nao wanafika katika ngazi ambayo inaridhisha katika msimu wa ligi huu. Kwa hivyo nitakuwa na msisimko wake kwa hii ya mechi. Kwa hivyo mimi niseme tu kwa ujumla kuwa mechi itakuwa nzuri na tunajiandaa ili tupate point 3.
Matajiri wa Zabibu Dodoma FC nao wakafika hapa kwa ajili ya kuendelea na maandalizi yao, wakichagizwa na ushindi walioupata kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Mwadui FC. Mbwana Makata ambaye ndiyo kocha wa klabu hiyo, yeye akasema wanataka kuendelea pale walipoishia, hivyo wanataka kuongeza akaunti yao ya pointi kwa ushindi.
Tunafanya maandalizi ya mwisho kurekebisha makosa yale ya gemu iliyopita. Cha msingi itakuwa mechi ni ngumu sababu JKT ni moja ya timu wazoefu kwenye ligi na sisi ndio kwanza tumepanda daraja, lakini tuna aina ya wachezaji ambao wenye experience ambao hawatakuwa na ugeni wa ligi. Kwa hiyo na imani itakuwa game nzuri, lakini tunajiandaa ili tuweze kupata pointi 3 muhimu.
Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza unaozikutanisha timu hizo mbili zenye maskani yake jijini Dodoma, ambapo kila timu itakuwa inatupa karata yake ya pili baada ya kuzoa pointi 3 kwenye michezo yao ya kwanza. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tarejea hapa kuendelea na mengineyo. Karibu, tumerejea hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Mabondia Cosmas Cheka na Hanok Phiri wa Malawi wamekutana uso kwa uso kuelekea usiku wa vitasa Jumapili hii uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, huku kila mmoja akitamba kumchakaza mwenzake kwenye pambano hilo la ubingwa. Masudi Lihenye anaripoti kutoka Morogoro.
Stendi kuu ya mabasi Msamvu ni kuelekea katika pambano lile la ubingwa wa dunia UBO welterweight kati ya Mtanzania Cosmas Cheka na Hanok Phiri kutoka kule nchini Malawi. Leo hii ni face off, mabondia wanakutana kwa mara ya kwanza kabla ya pambano hilo siku ya Jumapili ni pale kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Siku peke yangu, nipo na wenzangu, nipo na mwandaaji wa pambano hili Kaike Promotion, Kaike Siraji, namkaribisha hapa jukwaani ili aweze kutambulisha mkanda pamoja na kuwaita mabondia waje hapa ili tuone kile ambacho wamekuja kuonesha Watanzania kuelekea katika pambano hilo la siku ya Jumapili. Kaike, vipi?
Bwana poa, vipi hali?
Mambo ni aje?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema kabisa.
Tumejiandaje?
Ya bwana, sisi tuko vizuri kabisa kama unavyoona, siku zimekwisha, siku zimekaribia, zimebakia siku tatu tu kama sikosei, ili kuoneshana nani bingwa kweli, champion wa kweli atakayepatikana hapa Morogoro kuchukua ubingwa wa UBO. Najua nategemea kwamba Watanzania wana hamu sana kuona hii taji inabaki Tanzania, na nimeshika hivi kuonesha kwamba huu mkanda umepanda ndege, wala haujatoka hapa Chalinze, wala haujatoka kule Yombo Vituka, umepanda ndege umekuja Morogoro kuhakikisha nani atauchukua. Tunategemea Watanzania wengi watafurahi siku ya Jumapili tarehe 13 hapa Morogoro. Kiufupi maandalizi yako 99%. Kwa hiyo sasa hivi Cosmas Cheka ndiyo huyo anaingia, akiingia kwa madaa kabisa, ni champion wa Tanzania tunayemtegemea kwamba atatuwakilisha vizuri kabisa, na tunahakikisha kwamba tuombeni dua zenu Watanzania wote kuhakikisha kwamba tuje kwa wingi pale uwanjani kumpa moyo Cosmas Cheka ili aweze kuitangaza nchi yetu. Huyo ndo Cosmas Cheka akiwa anaingia, namuona pale akiwa ameingia na mjomba wake na kocha wake Komando.
Wakazi wa Morogoro, sisi ngumi ndo kazi yetu, watu wa Morogoro. Fani zote ziko Morogoro. Nawaambia tarehe 13 siku ya Jumapili lazima tuubakishe mkanda Morogoro.
Watu wanasema wewe blazameni ubaya.
Blazameni nikiwa nje, nikiwa kwenye ligi kazi yangu ni ngumi.
Umekaa mwaka mzima bila ya kucheza fight lolote. Unawaambia nini wana Morogoro kwenye hilo? Unawahakikishia vipi? Kwa sababu unaenda kupigana na bondia ambaye ni mkali kama wewe ulivyo mkali.
Hawezi kuwa mkali zaidi yangu, nimecheza mechi nyingi kuliko yeye. Navua maana wakazi wa Morogoro nione vizuri ndugu yao. Niko fiti, niko safi, wakazi wa Morogoro wamenipa deni. Kwa hiyo lazima nilipe deni. Au mnasemaje?
Hawezi kutupiga tukiwa kwetu hata siku moja. Hawezi kutupiga tukiwa kwetu hata siku moja. Nyumba ya kwetu, kitanda cha kwetu, afa tupige. Tutampiga ndani, nje, kivyo vyote.
Huyu ndo atakuwa Enoch Phiri mkalimani. Yeah. Huyo ndio Enoch Phiri akiingia kwa madaha kabisa, akiwa amekuja kutamba mkoani kwetu.
I'm well prepared for this Sunday fight. Ndakonzekera bwino kwambiri fight imene ya la Mulungu. Yeah.
Tumejiandaa vyema, hatujaja likizo. Tumekuja kuchukua mkanda turudi nao Malawi. Ingekuwa tumekuja likizo au kutalii, tungeenda kwenye mlima Kilimanjaro, tungeenda Zanzibar. Tumekuja Morogoro, tunachukua mkanda, Jumatatu tunarudi nao mkanda Malawi.
I can say to all the Zambians and to my land Malawi that I'm agree with that point. I put my belt on the table as well to fight against you, and you're going to kiss the calabash.
I'm killing you, my friend.
I'm going to kill you.
I'm killing you, my friend.
I'll take you down.
Beautiful, my friend.
I'll take you down.
Beautiful, my I'm killing you.
I'll take you down.
I'm killing you, my friend. Welcome to the Morogoro.
Hilo ndio tukio la kuonesha muscles, kila mmoja akionyesha nini hasa ambacho amekifanya kwa miezi miwili ya mazoezi kuelekea katika pambano hilo la ubingwa wa dunia UBO welterweight kilo 61.5 kati ya Cosmas Cheka kutoka Tanzania naye Hanok Phiri kutoka kule nchini Malawi.
Naam, ni pambano hilo la masumbwi. Unaambiwa Hanok anamwambia Cosmas, "I will kill you," alafu Cosmas anamwambia Hanok ndo vile vile. Basi sawa, kutokana na tetesi ambazo zinazoendelea kwenye kuhusiana na mshambuliaji wa Tanzania na ikipiga huko katika klabu ya Aston Villa ya England, Bwana Ali Samatta huenda akauzwa na klabu hiyo. Uongozi wa mchezaji huyo hapa hapa Tanzania umesema mpaka sasa hauna taarifa rasmi na wanachojua ni bado mchezaji halali wa Aston Villa.
Kutokana na kiwango cha Samatta na ligi anayochezea, tetesi kama hizo ni kawaida. Lakini tukirudi katika misingi ya mkataba wake, nafikiri alisaini pale miaka 4.5 na tushahudumia nusu, tumebakisha miaka 4. Kwa hiyo kwa taarifa zilizokuwepo sasa hivi, kama sisi ni timu yake, wasaidizi wake, hatuna taarifa ya yeye kuondoka. Lakini chochote kitakitokea, kwa kuwa ni mchezaji na mchezaji mara nyingi huwaga hana timu, tuseme mashabiki ndo tuna timu. Kama alivyotoka katika timu zingine inawezekana. Mara ya mwisho nilizungumza naye jana na ameniambia hakuna kitu kama hiko, yeye ni mchezaji wa Aston Villa. Kwa hiyo naamini alichoniambia.
Si habari njema, si habari njema, na nilianza kuzisikia kwa mbali jana usiku, lakini leo tena kwenye media asubuhi nikaanza kusikia media mbalimbali zikiongea. Lakini mimi nina imani kwamba atabaki kwa sababu kwanza kipindi ambacho ameperform pale Aston Villa ni kipindi kifupi sana, japo inasemekana hajaonyesha makali, hakuonyesha mafanikio, lakini kwa mtu kutoka East Africa mimi naona akafanya mafanikio, ameperform kwa kiwango chake. Naamini ameperform na naamini kwamba atabaki, siamini kama ataondoka. Ila yeye ni kama mwanajeshi, kama kuondoka kupo atakwenda kupigana sehemu nyingine. Yeye ni mchezaji, alikuwa Belgium, leo yuko England.
Na mashindano ya riadha ya taifa yatafanyika Septemba 13 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na tayari baadhi ya mikoa imeshawasili. Timzo Kalugira leo amefika uwanja wa Benjamin Mkapa na kushuhudia wachezaji wakiendelea kujifua.
Siku moja imebakia kabla ya hapo Septemba 12 kuanza kwa michuano ya riadha ya taifa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ambapo michezo mbalimbali tutaishuhudia katika dimba hili, ikiwepo kukimbia, lakini kuna kurusha tufe, kuna kurusha mikuki, visahani, kuna ile long jump kama ambavyo tunamwona kijana hapo akiendelea kujinoa. Na tayari baadhi ya mikoa imeshaanza kuwasili, ikiwepo kutoka Kigoma, lakini na moja wa mkoa kutoka kule visiwani Zanzibar. Kwani mashindano haya yanazishirikisha mikoa yote Tanzania bara pamoja na visiwani. Vipi maandalizi kwa hivi sasa kwa makocha pamoja na wachezaji? Tukamsikilize kocha wa timu mwenyeji kwa maana ya timu ya mkoa ya Dar es Salaam pamoja na wachezaji.
Tuna vijana 15 kama RT walivyotoa kota, tuna watu 15, tunacheza michezo yote, tuko kwenye traki, Na field. Track inamaanisha ni mbio ambazo zinachezeka kwenye uwanja na tuna miruko na mitupo ambayo ni field. Na hapo matarajio yetu hasa tumejiandaa kufuatana na sisi ndio wenyeji, uwanja ni wa kwetu, tumejiandaa, tuko vizuri kwa kupambana na kupata ushindi na kutangaza mkoa wetu.
Nimefika hapa tangia juzi, kwa nimejiandaa vizuri kutokana na mashindano haya ya taifa na hamnayo, kwa sababu ni miaka mingi hayawekwi na serikali. Kwa niko kwenye morali na nipo kwenye mudi wa mashindano haya.
Maandalizi ni mazuri, tumefanya mazoezi na kocha ametuelekeza, hivyo basi tuna asilimia kubwa ya kuleta medali mkoa wa Dar es Salaam.
Nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu anisaidia, yani nisiwe na ile hofu ya kusema siku ya mashindano, maana unaweza ukajiandaa vizuri siku ya mashindano ukajikuta una hofu kwa shinda kukimbia. Ndio naomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili niweze kufanya vizuri na imani nitafanya vizuri.
Asante kwa kuungana nasi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, mtakia usiku mwema.